감사합니다.
Thank you.
Asante.
우리 렘넌트들은 그 부모님이 좀 어려울 수 있습니다.
Ninyi Remnant, wazazi wenu wanaweza kuwa na mazingira magumu,
Concerning your parents.
가정이 좀 어려울 수 있어요.
And you
familia zenu zinaweza kuwa na hali ngumu,
여러분이 거기에 상처가 되어지면 여러분도 그렇게 됩니다.
Lakini mkipata majeraha kwa sababu ya mambo, hata ninyi pia mtakuwa hivyo.
또 우리는 그 막 가난, 질병 이런 무능 어려움들이 많습니다.
Tuna magumu mengi, umasikini, magonjwa na maradhi.
이걸 극복하지 못하면 여러분도 그렇게 돼요.
Tusiposhinda vitu hivyo, hata sisi tutakuwa hivyo hivyo.
또 뭐 사람들 앞에는 말 못하고 영적 문제 있고 막 내가 막 시달리고 이런 사람들 많습니다.
Kuna watu wengi matatizo ya kiroho ambao wanashindwa kujieleza mbele za watu wengine.
이런 사람들이 그냥 이걸 이 언약 제대로 못 잡으면 자꾸 대물림이 돼요.
Watu kama hawa wasipokamata agano vizuri, wataendelea kurithi vitu hivyo na vizazi vijavyo pia.
이렇게 확실한 발판을 만들어야 되는 겁니다.
Lazima nitengeneze sakafu ambayo ina uhakika.
또 뭐 우리 좀 나이 드신 분들도 계십니다.
Tuna watu ambao umri umewaendea pia.
그 나이 들수록요 더 멋있게 하셔야 돼요.
Kadiri umri unavyokuendea, unapaswa kuwa vizuri zaidi.
사람들 자꾸 노인들 보고 뭐 이렇게 하는데 그건 시대에 뒤떨어진 거거든요. 노인들일수록 멋있게 해야 돼요.
Kuna watu wanawadharau wazee, lakini wazee wanapaswa kuwa vizuri zaidi kadiri umri unavyowaendea.
Become even classier.
노인들일수록 영적 힘이 있어야 돼요.
Kadiri unavyokuwa mzee, upate nguvu za kiroho zaidi.
그래서 성경을 보면 노인 통해서 역사한 경우가 많아요.
Kwenye Biblia kazi za Mungu nyingi zimetokea kupitia wazee.
또 외국에서 온 분들 계십니다.
Tuna watu ambao wametoka mataifa mengine kuja hapa wageni.
여러분들이 지금 한국에 있는 동안에 완전한 축복의 발판을 만들어서 가야 돼요.
Ninyi ambao mpo hapa Korea kipindi hiki, mtengeneze sakafu kamili ya baraka ndipo muondoke.
또 여러분들 그 이제 이 여러 가지 어려움 상황 속에서 이게 저게 다니면서 고생하는 사람도 많습니다.
Kuna watu wengi ambao wana magumu, wanafanya hiki na kile, wanateseka kwenye maisha yao.
이해됩니다.
Naweza kuelewa,
그러나 여러분들이 지금 힘 얻지 못하면 계속 그렇게 됩니다.
Lakini msipopata nguvu hizi kipindi hichi, mtaendelea kuwa hivyo hivyo.
뭐 오늘 우리 예배에 우리 조 목사님이 참석하셨는데 오늘 제가 연세를 물었더니 92세라고 그러더라고요.
Leo tumetembelewa na mchungaji Joe hapa kanisani kwetu, nikamuuliza una umri gani, ameniambia na miaka 92.
눈도 보이고 잘 들리고 이빨도 괜찮대요.
Macho naona vizuri, anasikia vizuri, hata meno yake ameniambia yako vizuri.
그래서 이렇게 더 힘 얻으셔야 돼요.
Lazima upate nguvu nyingi zaidi, nikamwambia.
우리 한국에는 어떤 교단에서는요, 원로 목사님들은 주위에 있지 말고 어디로 가라.
In Korea,
Kuna makanisa fulani wachungaji wanaambiwa wasikae kwenye yale mazingira yao, waende sehemu nyingine.
저 어른들은 어디로 갑니까 그러면?
Somewhere far. But
Sasa wale watu wazima waende wapi sasa?
평생을 주를 위해 살았는데
Ameishi kwa ajili ya Bwana maisha yake yote, afu unamwambia nenda tenda sehemu fulani.
이렇게. 그게 무슨 교단입니까?
Hilo ni dhehebu gani bwana?
말도 안 되는 거예요.
Wanaongea maneno ambayo hayana maana yote.
자, 그런 교회에서 신앙생활 하다 보니 교인들이 흔들리는 거예요.
Ukiishi maisha namna hiyo, kanisa namna hiyo ya kiimani, washirika lazima watatikisika tu.
힘내셔야 돼요.
Ujizatiti.
그리고 이게 새 가족들이 있습니다.
Alafu wapo washirika wapya.
여러분이 지금 무엇을 진짜로 내가 가지고 가는 게 먼저일까?
Lazima nifahamu kitu gani cha kwanza ambacho napaswa kuwa nacho na kuondoka nacho.
우리 중직자분들은 뭔가에 지금 발자취를 남겨야 되는 사명인데 내가 무엇부터 해야 될 것인가?
Viongozi wa kanisa mpo kwenye hali ya kuacha alama na hatua fulani, lakini lazima muwaze kitu gani cha kwanza mnapaswa kukiacha.
우리 많은 교역자들요. 여러분 실제 이 힘을 못 얻으면 교역자는 자체가 어려운 거예요.
Watendakazi wengi, utendakazi wenu utakuwa ni mgumu kama mtapata hizi nguvu kwanza.
모든 면에 어려울 수 있어요.
Mambo yanaweza kuwa magumu kwenye hali zote kwenu.
왜 그렇습니까?
Kwa nini iko hivyo?
성경에만 밝히고 있는데요. 이 지구상은 마지막 갈수록 재앙시대 온다고.
Biblia peke yake inadhihirisha kwamba kadiri ulimwengu unavyokwenda mwisho, maafa unaendelea kukuta ulimwengu.
Lazima tushinde.
마태복음 24장에 보면 마지막 때 난리와 전쟁, 기근, 지진 오만 개 다 있을 것이다.
Mathayo sura 24 inaeleza mambo mengi nyakati za mwisho, kutoka nyakati za hatari, matetemeko, maafa na ukame.
25장에 교인들도 거의 절반이 기름 없는 등을 들고 있는 사람들 것이다.
Na hata Mathayo 25 anasema washirika watakuwepo zaidi ya nusu wamebeba taa ambazo hazina mafuta.
이 달란트를 발에 묻어두고 있는 사역 못하는 사람도 있을 것이다.
Watakuwepo wengi ambao wanashindwa kufanya huduma kwa kuzifukia talenti zao ardhini.
양과 염소도 같이 있을 것이다.
Hata mbuzi na kondoo watakuwa mahali pamoja.
교회 염소가 있어요. 어떡하겠어요?
No,
Kanisani wako mbuzi, utafanyaje?
디모데후서 3장에는 마지막 때 고통하는 때가 온다.
Nyakati za mwisho, Timotheo wa pili anasema wakati ya mwisho machungu yatakuwepo.
요한 계시록에는 완전히 혼란의 시대가 올 것이다.
Ufunuo anasema muda wa mtafaruku utatokea.
이걸 모르고 나폴레옹은 이렇게 말했어요.
Bila kujua kitu hicho, Napoleon anasema hivi
죽기 전에
kabla hajafa
섬에서 얘기했어요.
kwenye kisiwa, alisema hivi:
이 오대양의 저 물은 인간이 흘린 눈물이구나.
Alisema haya maji yote ya bahari kuu tano ni sawasawa na machozi ya mwanadamu.
또 저 육대주에서 부는 저 바람은 인간이 내쉬는 한숨소리구나.
Na alisema upepo wote unapuliza juu ya mabara yote sita ya ulimwengu ni pumzi moja ya mwanadamu.
자, 얼마나 고통스러운 그런 말했겠어요.
Aliongea maneno akiwa na machungu makubwa namna gani?
쇼펜하우어 같은 사람은요, 이렇게 말했어요.
Mtu kama Schopenhauer alisema namna hii,
인간은 안 태어나는 게 좋아.
ni bora mwanadamu asingezaliwa kabisa,
태어났으면 빨리 가야 돼.
na kama amezaliwa basi ni bora angekufa haraka.
고통스러워.
Alikuwa na machungu sana.
그리고 그 사람 때문에 자살한 사람 많아요.
Ndio maana kwa sababu yake watu wengi sana walijiua.
그러놓고 자기는 오래 살라고 냉수마찰 하다가 82살에 죽었잖아요.
And after
Pamoja na kuongea kwamba anataka kuishi maisha marefu, akafa na miaka 82.
어떻게 해야 될 거냐.
Kama ni hivyo basi tufanye nini?
이건 진짜입니다. 오늘 여러분 어떻게 과거를 제대로 진짜 청산하고 내가 발판을 삼고 승리하느냐는 겁니다.
Leo kweli ni wazi mambo yangu ya nyuma nahitaji kuyafanya kuwa sakafu na kuenda kwenye kushinda.
Future.
세 가지 꼭 명심해야 됩니다.
Lazima nikumbuke vitu vitatu.
첫째입니다.
Kitu cha kwanza,
하나님의 은혜가 너희에게 있을지어다.
neema ya Mungu na iwe kwenu.
이 은혜라는 거는요, 내가 꼭 필요한데 받을 수 없는 걸 말해요.
Neema tunaeleza kitu ambacho mimi nakihitaji lakini siwezi kukipata.
내게는 절대로 필요한데 내가 받을 수가 없어.
Ni kitu ambacho nakihitaji kamilifu kabisa lakini siwezi kukipokea.
그걸 누가 내게 준 겁니다.
Lakini hicho kitu akanipa mtu fulani.
그걸 보고 은혜라고 합니다.
Kitu hicho tunaita neema. Sasa
이래서 월급 받는 건 은혜가 아니잖아요. 그거는 보수고 보상이죠.
kupata mshahara sio neema, ni malipo ya kazi yako uliyofanya.
은혜의 복음.
Injili ya neema.
이걸로 여러분의 과거를 싹 청산해야 돼요.
Mfanye usafi, mmalize mambo yenu yote ya nyuma kwa hilo.
자, 잘 들으시고 증거를 맺게 되겠습니다.
Sikilizeni vizuri, nitawapa shuhuda.
이스라엘 나라에 은혜의 복음을 주었는데 애굽 요셉 때부터 시작해서 로마 속국될 때까지 이걸 놓친 거예요.
Waisraeli walipewa hii injili ya neema tangu wakati wa Yusufu mpaka walivyokuwa watumwa kule Misri, walikuwa wamepoteza.
대재앙이 임한 겁니다.
Maafa makubwa yaliwajia.
여러분 꼭 기억해야 됩니다.
Lazima mkumbuke kitu hichi, walipoteza.
놓쳤어요.
This.
몇 명 소수 때문에 전달돼 왔는데 대부분 놓쳤어요.
Ingawa wachache waliendelea kurelay, lakini asilimia kubwa walipoteza hiyo,
우리는 절대 얻을 수 없기 때문에 하나님이 주신 거예요.
kwa sababu sisi kamwe hatuwezi kupata, tustahili. Mungu ametupa kitu hicho.
그걸 보고 은혜라고 합니다.
Kitu hicho tunakiita neema.
하나님의 은혜가 너희에게 있을지어다.
May
Neema ya Mungu na iwe kwenu.
보통 말이 아니에요. 이
words.
Sio maneno ya kawaida.
말을 못 알아들어서 이스라엘이 망한 거예요.
Alikuwa anawaeleza Waisraeli kitu hicho.
이래서 노예로 포로로 속국으로 간 거예요.
Ndio maana akachukuliwa watumwa, mateka na kutawaliwa.
전 후대들이 고난 속으로 들어간 거예요.
Vizazi vyao vyote vilivyofuata waliingia katikati ya mateso,
왜 그럴까요?
Know this.
kwa sababu hawakujua kwa nini iko hivyo.
유대인들은 원죄가 뭔지를 몰라.
Wayahudi hawakujua dhambi ya asili ni nini.
자범죄는 알아요. 원죄가
Walijua dhambi za matendo, lakini dhambi ya asili hawakujua Wayahudi.
하나님 떠난 인간은 그 무엇으로도 구원받을 수 없습니다.
Mwanadamu aliyeachana na Mungu hawezi kupata wokovu kwa namna nyingine yoyote,
사단이 핑계가 아니고 사단의 유혹을 받아.
sio kwa sababu ya shetani, ni kwa sababu ya kulaghaiwa na shetani.
어떻습니까, 여러분?
Mambo yakoje basi?
이 원죄가 뭔지를 유대인이 몰란 거예요.
Wayahudi hawakutambua dhambi ya asili ni nini.
그러다 보니 구원이 뭔지를 몰라.
Kwa sababu hiyo basi hata wokovu hawakujua ni nini.
그래서 믿음으로 구원받는다니까 미쳤다고 얘기한 거예요.
Ndio maana tukisema tunapata wokovu kwa imani wanasema tumechanganyikiwa.
자, 몰라도 한참 모르 사단이 뭔지도 몰라.
Hata shetani hawajui ni nini, hata jehanamu hawajui ni nini.
지옥이 뭔지도 몰라. 율법으로 구원받는다고 했어요.
Wanasema mtu anapata wokovu kwa sheria,
그리스도가 누군지 몰라.
hawamtambui Kristo ni nani.
오직 다른 나라를 쳐부수고 우리나라를 세울 메시아가 필요하다 이렇게 믿었어요.
Walikuwa wanamtarajia Masia ambaye ataangusha nchi zingine zote na kuinua nchi yetu tu.
예수님이 직접 말씀하셨어요.
Yesu aliongea mwenyewe moja kwa moja,
사단이 네 안에 망대를 세웠느니라.
shetani amejenga ngome ndani yako.
마태복음 12장 26절 30절.
Mathayo 12:26 30.
이 말이 왜 나온지 압니까?
Kwa nini maneno yanaongelewa unajua?
어쭈 그러면 요즘 똑같은 말을요. 사단 얘기 왜 하느냐?
Kama ni hivyo watu wanavyoongea siku hizi, kwa nini tunaongea mambo ya shetani? Walimwambia Yesu,
아니, 당신 뭐 귀신 대장이냐? 뭐 귀신 쫓아내?
wewe ni mkuu wa mapepo mpaka wanakemea mapepo?
종교 지도자가 그렇게 물었다니까요.
Viongozi wa dini na kuambia, walimuuliza Yesu moja kwa moja maswali hayo.
예수님에게 직접. 예수님께서 이렇게 말씀해요.
Yesu aliwaambia namna hii,
네 안에 강한 자 사단이 망대를 세우고 있는데 네가 그 집 세간을 건져낼 수 있겠냐?
ndani yako mwenye nguvu shetani ameweka ngome, unaweza kuchukua vitu ambavyo ndani ya ile nyumba? Aliongea moja kwa moja,
네 안에 귀신이 집을 짓고 일곱 배나 들어가서 있는데 되겠냐?
ndani yako na mapepo na amechukua mengine saba, mambo yataweza kuendea?
How can you overcome them?
안 되는 거예요.
Ndio maana mambo hayawezekani.
요한복음 8장 3에 너희 아비 마귀.
Yohana 4:4, ninyi na baba yenu Ibilisi.
Your father the devil.
예수님이 얘기했어요.
These are
Ni maneno ya kuogofya. Yesu aliongea mmoja moja kwa moja.
종교 지도자들이 화가 난 거예요. 아니 우리가 마귀 새끼야?
Viongozi wa dini wakasirika, sisi ni watoto wa Ibilisi.
미안하지만은 이스라엘은 후대들이 곳곳에서 고난을 당해요.
Samahani, lakini Waisraeli vizazi vyao vilivyofuata wote waliteseka mahali mahali.
They were suffering.
Kwa nini mambo yalikuwa hivyo?
그래야만 복음 증거되니까.
Kwa namna hiyo tu injili ingeweza kudhihirika maeneo mengine. Ndio maana lazima mkumbuke kitu hichi, ni
하나님의 은혜.
neema ya Mungu.
하나님의 은혜가 너희에게 있을지어다.
Neema ya Mungu na iwe kwenu.
이래야 재앙이 무너져요.
Kwa namna hiyo maafa yanaanguka.
그래서 창세기 3장 15절 보통 말이에요. 여자의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이니라.
Ndio maana Mwanzo 5 uzao wa mwanamke atakuwa kichwa cha nyoka. Hayo maneno sio ya kawaida.
피 바른 날 해방될 것이에요.
Siku mtapopaka damu mtaweza kuwekwa huru.
처녀가 잉태한 그 아들, 딸 이름을 믿어야 임마누엘의 축복이 임할 거야.
Bikira alisema atazaa mwana, mkiamini yule mwana ninyi mtapata baraka za Emanueli.
주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다.
Virgin Mary.
Bwana, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
The Son of living God.
바요나 시몬아 너는 베드로라.
Heri wewe Simoni Bar-yona, wewe ndiwe Petro.
음부의 권세 너를 이기지 못할 것이다.
Mamlaka ya kuzimu hayatakushinda, sivyo?
그렇죠. 예수님이
Yesu aliongea.
Words of Jesus.
Ni muhimu sana.
대재앙이면데 자 성경 자세히 보세요.
Maafa makubwa yametokea, angalia vizuri kwenye Biblia.
베드로와 12 사도는 로마 복음화 할 수 없어요.
Petro na wale mitume 12 walishindwa kufanya uinjilishaji wa Rumi. Ilikuwaje?
고넬료 집에 세례 주고 왔는데 교회 안에 말썽이 났어요.
Walikwenda kumbatiza Kornelio, lakini kanisani ikatokea mitafaruku,
필요 없는 말썽이요.
maneno ambayo hayana maana.
예, 복음 모르면 이렇게 돼요.
Usipofahamu injili mambo yanakuwa hivyo.
야, 고넬료 집에 갔더니 하나님 역사하시구나 이래 될 거 아니에요.
Badala ya kusema tumeenda Kornelio, Mungu amefanya kazi, sivyo?
그리스도께서 약속한 게 성취됐다 이래야 될 거 아니에요.
Badala ya kusema yale mambo Kristo aliahidi yametimilika.
왜 이방인의 집에 가서 식사를 했냐?
Kwa nini mlienda kwa nyumba ya mataifa mkala chakula?
그까지 좋아요.
Mpaka hapo ni sawa.
성경 자세히 보세요.
Angalia vile Biblia.
바울이 군데군데 전도할 때 복음을 계속 방해한 게 이 베드로 팀이에요.
Kila alipokwenda Paulo kuelezea injili mahali mahali, timu ambayo ilizuia uinjilisti wake ilikuwa ni timu ya kina Petro.
With what?
구원받아도 유대인 방법 따라가야 돼.
Pamoja na kupata wokovu tufuate mbinu za Kiyahudi.
구원받아도 할례 받아야 돼.
Pamoja na kwamba tumepata wokovu lazima tutahiriwe.
구원받아도 율법 제도를 지켜야 돼.
Pamoja na kwamba tumepata wokovu lazima tushike zile sheria.
누가 그래 말했습니까?
Nani alisema hivyo?
갈라디아 2장 11절에 베드로도
Wagalatia 2:12, hata Petro,
야고보도 심지어 바나바도 2장에 나와요.
hata Yakobo, Mwisho wa siku mpaka Barnaba. Inaelezea katika hiyo sura ya pili ya Galatia.
기가 찼어요.
Paulo alichanganyikiwa.
나는 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽었나니.
Mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani,
내 안에 그리스도께서 계신 것이다.
na ndani yangu Kristo yu hai, yupo.
성경은 뭐라고 말하는지 압니까?
Biblia inasemaje? Unajua?
고린도서 10장 4절 5절에 아예 사단이 요새를 만들어 놓고
Wakorinto wa pili 15, shetani amejenga ngome kabisa.
성경 자세히 보세요.
Angalia vizuri Biblia.
실제 로마 복음화를 바울 팀에게 맡긴 겁니다.
Mungu anaikabidhi timu ya Paulo kufanya uinjilishaji wa Rumi kiuhalisia.
오늘 여러분 이 사단의 흑암 망대 요새를 완전히 무너뜨려 버려요.
To Paul and his team.
Leo angusheni ngome ya giza ya shetani kikamilifu kabisa,
His strongholds.
안 그러면 또 과거로 돌아갑니다.
vinginevyo ninyi pia mtarudi kwenye mambo yenu ya nyuma yale.
여러분 이 날이 갈수록 바울이 고백한 대로 날이 갈수록 새로워져요.
Kadiri siku zinavyokwenda, Paulo anasema tunapaswa kufanywa upya.
장로님들이 날이 갈수록 힘이 나요.
Wazee wa kanisa, kadiri siku zinavyokwenda mpate nguvu zaidi, sivyo?
몸은 나이가 드니까 어쩔 수 없지만 내 속 사람은 날마다 새로워진다.
Mwili ingawa huu unazeeka, utu wa nje, lakini utu wa ndani uwe mpya kila siku.
예, 우리는 속으면 안 돼요. 그 정도가 아닙니다.
Tusidanganyike sisi, sio katika kiwango hicho tu.
겨우 바울이 세계 복음화를 했는데 로마가 복음화된 거예요.
Paulo alifanya dunia kwa bahati sana, mwisho akafanya uinjilishaji wa Rumi siku moja.
250년 만에 국교 선언되고 로마가 복음화됐다 이 말이에요.
Mara baada ya miaka 250 kule Rumi kanisa likafanywa dini ya Kristo kule Rumi.
Evangelization took place.
Hata kanisa la Rumi linachekesha hapa.
행위로 구원받아.
Tutapata wokovu kwa matendo, tutapata wokovu sijui kwa
Through good deeds.
헌금만 내면 구원받는 거야.
sadaka, tutapata wokovu kwa kujitoa.
Lots of offering.
내면 죄도 사할 수 있어.
Tukitoa pesa hata msamaha wa dhambi unaweza kupata. Mambo yamekuwa hivyo yakawa hivyo.
그러니 이 루터가 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라.
Ndio Luther anasema mwenye haki ataishi kwa imani.
성경은 예수님이 이렇게 말씀하셨어요.
Kwenye Biblia Yesu anasema hivi.
요한복음 16장 11절 14절에 아예 사단이 왕국을 만드는 것이다.
Yohana 16:14 anasema shetani amejenga ngome kabisa.
이게 당연히 닫지요.
Hiyo ni hali ya kawaida.
Around the world closed down.
유럽교회는 아예 문 닫은 지 오래됐어요. 당연하겠죠.
Makanisa ya Ulaya kufunga milango ni muda mrefu sasa, na hiyo ni hali ya kawaida.
30% 미국교회 문 닫기 시작했습니다. 당연하겠죠.
Makanisa ya Marekani asilimia 30 yameanza kufunga milango, ni hali ya kawaida.
지난주 보고전에 대구에 50여 개 문 닫는데요. 당연하겠죠.
Kanapata ripoti wiki iliyopita kule Tegu, makanisa 50 kufunga milango, hiyo pia ni hali ya kawaida.
교회가 왜 이리 어려워지죠?
Rightfully taking place.
당연히 어렵지.
Makanisa yanakutana magumu, ni hali ya kawaida,
Church.
당연해요.
ni hali ya kawaida.
오늘 여러분의 과거의 흑암 망대를 무너뜨려 버려라.
Leo angusheni ngome ya mambo yote ya nyuma.
이 하나님의 은혜가 너희에게 있을지어다.
Neema ya Mungu hii na iwe kwenu.
두 번째입니다.
Kitu cha pili,
미래재앙도 막아야 돼.
hata maafa ya mbele tuyazuie.
하나님의 평강이 너희에게 있을지어다.
Amani ya Mungu na iwe kwenu.
은혜의 복음, 평강의 복음, 이게 너희에게 있을지어다.
Hii injili ya neema na injili ya amani iwe kwenu.
평강의 복음이 뭡니까? 평강이 뭐 어떤 겁니까?
Amani ni nini?
예수님께서 마지막에 성삼위 하나님의 능력을 주신 말씀이 뭡니까?
Neno la mwisho ambalo Yesu anatupa sisi la nguvu la Mungu wa utatu ni nini?
보좌에 대해서 하나님 나라 일을 40을 설명했어요.
Juu ya kiti cha enzi ufalme wa Mungu kwa siku 40 anauelezea, sivyo?
그걸 확실하게 말한 사람이 바울이에요.
Anaelezea kitu hicho kwa hakika zaidi kuliko wote ni Paulo.
19장 8절.
Matendo ya Mitume 19:8.
하나님의 나라에 대해 담대히 설명했다.
Anaelezea jambo la ufalme wa Mungu kwa uhodari kabisa.
예수님이 주신 것 붙잡아야 돼요.
Kamata kile ambacho Yesu amekupa.
예수님이 주신 것 붙잡아야 돼요.
Lazima tukamate vile ambavyo Yesu ametupa sisi.
하나님의 평강이 너희에게 있을지어다.
Amani ya Mungu na iwe kwenu.
그리스도께서 성삼위 하나님 우리 함께 하시면 끝인데 보좌의 망대를 세우도록 말.
Kristo na Mungu watoto akiwa ndani yetu imeisha, lakini lazima tujenge hiyo ngome ya Kristo ndani yetu.
감람산이었습니다.
Ilikuwa ni mlima wa Mizeituni, mambo yalitokea.
보좌의 여정을 가도록 만들었어요.
Twende katika ile safari ya kiti cha enzi.
곳에 보좌의 이정표를 세우도록 말씀한 거예요.
Kwenye kila sehemu tujenge zile mbao za mielekeo za kiti cha enzi cha Mungu.
하나님의 은혜와 평강이 너희에게 있을지어다.
Neema na amani ya Mungu na iwe kwenu.
Father in the Lord Jesus Christ.
이거는요 인생 문제 해결의 키가 되는 거예요.
Hili neno ndio ufunguo wa suluhisho la matatizo ya maisha yetu.
은혜의 복음의 망대를 세우지 않으면 과거 재앙은 절대 없어지지 않아요.
Usipojenga ngome ya neema ya injili hii, mambo yote ya nyuma na maafa hawezi kuwa kabisa.
오늘 붙잡으세요. 깨닫기만 해도 됩니다.
Leo mkamate, hata mkigundua tunatosha.
하나님의 평강의 망대를 붙잡지 않으면 미래 재앙을 막을 수가 없어요.
Usipokamata ngome ya amani ya Mungu huwezi kuzuia maafa ya mbele yanayokuja.
세 번째 중요한 겁니다.
Kitu cha tatu cha muhimu.
뭐라고 돼 있냐면요.
What does it say?
Neno la Mungu linasemaje?
하나님의 은혜와 평강이 너희에게 있을지어다.
Neema na amani ya Mungu iwe kwenu, iwe juu yenu. Ni kitu gani?
축복하는 겁니다.
Ni kuwabariki watu.
여러분, 복음은 은혜의 복음이요 평강의 복음이지만 우리가 축복하는 복음이에요.
Jamani, hii injili ni injili ya neema, injili ya amani, lakini injili ya sisi kuwabariki watu kwayo.
한때 통합측인가 이런 어디서 논란이 났는데 뭐 논란이 났냐면요. 축도할 때 축원하옵나이다 이렇게 기도하는 사람 있죠.
Kwenye kanisa moja ilitokea mambo ya mabishano, unapowabariki watu kwenye benediction, wabarikije? Amani na iwe kwenu au nawaombea mbarikiwe?
Give the benediction.
Maombi yepi ni sahihi?
이제 젊은 목사 강단에 올라왔는데 축복이 있을지어다 하니까 나이 많은 사람들이 기분이 나쁘는가 봐.
Akipanda mchungaji kijana akasema amani na iwe kwenu, wale wazee wanajisikia vibaya.
Kind of upset by this.
젊은 게 말이야 원로 목사 그래 안 하는데 뭐 있을지어다?
Sio kitu Niwe kwenu, anakuombea baraka.
So young, even our senior pastor doesn't say this.
어느 게 맞아요?
People say,
Kipi kitakuwa sahihi?
둘 다 맞지만은 축원하옵나이다 하는 건 기도입니다.
Yote ni sawa. Lakini nikisema na kuombea baraka, haya ni maombi.
Praying for that to come place.
있을지어다.
Na iwe juu yenu.
바로 다 기도지만은 축복을 비는 거예요.
God's blessings are upon you.
Yote ni maombi, lakini yote yanaelezea baraka kuelekea watu.
영어 성경에 보면 앞에 안 보면 그냥 grace to you.
Biblia ya Kiingereza inaonyesha tu kwamba grace and peace be to you.
And peace 그냥 이게 굉장히 중요한 거예요.
Hiki ni kitu cha muhimu sana.
바울이 제일 잘한 거.
Paulo alifanya vizuri zaidi kitu cha mtu mwingine yeyote.
로마서 1장 9절에 바울은 이렇게 말했습니다.
Warumi 1:9 Paulo anasema namna hii,
하나님이 나의 증인이시다.
Mungu yeye ni shahidi yangu. Kivipi?
항상 기도에 너희를 위하여 감사한다.
Kila napomwomba Mungu namshukuru yeye kwa ajili yenu.
됐죠?
Sivyo?
이게 중요한 거예요.
Hicho ni kitu cha muhimu.
전체 다 고린도전서 1장 3절에요.
Wakorinto wa kwanza 1:3.
은혜와 평강이 너희에게 있기를 기도하노라.
Ninaomba neema na amani iwe kwenu.
고린도 1장 4절에 항상 기도할 때마다 하나님께 감사하다.
Wakorinto wa kwanza 1:4, kila napomwomba Mungu ninamwomba kwa shukurani.
Lord, I give thanks to God. This
Haya maombi ni makubwa sana.
겨울 우리 어르신이 와서 나는 유 목사에서 기도하는 게 밖에 없다. 그게 최고죠.
Leo kuja mtu mzima amesema mimi ambacho nategemea ni pastori kwamba tu Mungu ni ni bora zaidi.
기도가 아는 사람은요, 기도가 모든 것입니다.
Mtu anayemwomba Mungu maombi kwake ni kila kitu.
is the absolute best.
신앙생활에 이유 많다 딴 거 없어요. 구원 못 받아 그건 알 수 없고 기도 모르는 거예요.
Maisha ya imani ni kila kitu. Kupata wokovu hatujui, lakini ni kutofahamu maombi.
Other than prayers, because you don't know what prayer is.
나쁜 말 아닙니다. 기도 모르는 거예요.
Sio kitu kibaya. Watu hawajui maombi.
빌립보 1장 3절 이렇게 말했습니다.
Wafilipi 1:3 la Mungu nasema
Philippians chapter 2 verse
은혜와 평강이 너희에게 있을지어다.
neema na amani na iwe kwenu juu yenu.
더 큰 게 없어요.
Hamna kikubwa zaidi ya hicho.
그러면서 1장 4절에 너희를 위해 기도할 때마다 항상 하나님께 감사하고.
Alafu Filipi 1:4 nasema kila napoombea ninyi namshukuru Mungu kila napoombea ninyi.
에베소 1장 2절 똑같은 말에서 오늘 본문에 은혜와 평강이 너희에게 있을지어다.
Waefeso 1:2 maandiko makuu ya leo, neema na amani na iwe kwenu, maneno yale yale.
갈라디아 1장 3절에 똑같은 말했어요.
Wagalatia 1:3 naongea maneno yale yale pia.
빌립보 1장 3절 4절에 이렇게 되어 있습니다.
Wafilipi 1:3-4 anaongea hivi,
너희를 위하여 항상 간구한다.
muda wote naomba Mungu kwa ajili yenu.
그리고 너희를 위해 간구할 때마다 하나님께 감사한다.
Alafu kila napoombea ninyi ninamshukuru Mungu.
제사장의 옷에는 12지파의 이름이 붙어 있어요.
Kwenye mavazi ya makuhani yalikuwa yameandikwa majina ya yale makabila 12.
주의 종들은 성도들과 중직자들과 제자들로서 24 기도할 수 있어야 돼요.
Ili mtumishi wa Bwana aweze kuombea washirika na watendakazi masaa 24 na viongozi wa kanisa.
골로새 1장 3절에 이런 기록이 있습니다.
Wakolosai 1:3 imerekodiwa namna hii:
기도할 때마다
kila ninapoomba,
너희를 위하여 기도할 때마다 하나님께
kila ninapoombea ninyi namshukuru Mungu.
We all
예, 생각할 때마다 욕 나오는 사람 있잖아요.
Kuna mtu ambaye kila ukimkumbuka matusi tu yanakutoka.
생각할 때마다 감사한 사람이 있고요. 생각할 때마다 걱정되는 사람이
Kuna mtu ambaye kila ukimkumbuka unakuwa na shukrani, kuna mtu ambaye kila ukimkumbuka unapata wasiwasi. Hamna namna.
걱정되는 사람이 있어요.
Kuna mtu ambaye ukimwaza tu unaingiwa na hofu. Haina namna.
어떤 사람은 생각하면 그냥 욕 나와.
Kuna mwingine ukimkumbuka tu kichwani matusi yanakujia.
생각할 때요. 감사하라.
Kuna kila mnapowaza mshukuruni Mungu.
오늘 바울이 성경 모든 기록에 1장에 다 나온 거예요.
Leo rekodi zote Paulo amezieleza kwenye sura hizi za kwanza.
데살로니가 전서 1장 2절에 이렇게 기록되어 있습니다.
Wathesalonike wa kwanza 1:1 anasema hivi:
항상 하나님께 감사하고
muda wote ni mshukuru Mungu,
기도할 때마다 너희를 기억한다.
Kila ninapomwomba Mungu na wakumbuka ninyi.
여러분, 기도할 때 기억나는 사람과 안 나는 사람이 어쩔 수 없어. 그렇죠?
Unapoomba Mungu kuna mtu ambaye unamkumbuka, mwingine haumkumbuki, haina namna hiyo.
저 같은 경우는 24 기도해도 기도할 때 어떤 사람 기도 부탁 받았는데 기억 안 나는 사람이 안 받는데도 나는 사람이 있어.
Kuna wakati naomba maombi masaa 24, kuna yule ambaye amesema nimwombee simwombee, yule ambaye amesema nisimwombee ndo huwa anamwombea.
심지어 기도할 때마다 메시지 준비할 때마다 항상 떠오르는 사람도 있어요.
Requested of this, I still pray for them.
Kila napoomba na kuandaa message kuna mtu ambaye lazima nakumbuka kichwani, haina namna hiyo.
데살로니가 후서 1장 3절에 또 이런 말했어요.
Thesalonike wa pili 1:3 kuna maneno haya pia anasema,
항상 하나님께 감사하고
namshukuru Mungu muda wote,
항상 너희를 위하여 기도하고.
Muda wote ninaomba kwa ajili yenu ninyi.
이게 중요한 겁니다.
Haya ni mambo ya muhimu sana.
디모데전서 1장 2절에 같은 말이 나왔는데 한 개 더 나왔어요.
Timotheo wa kwanza 1:2 anaongea haya, lakini anaongeza neno moja pale jingine.
은혜와 평강이랬는데 은혜와 긍휼과 평강이 너희에게 있을지어다.
It says,
Tunaona neema na amani kuna hapa anasema neema na rehema na amani iwe juu yenu, iwe kwenu.
성도님들도 그렇고요. 부모님들도 그렇고 주의 종들에게 축복권이 있어요. 그렇죠?
Jamani, kwa washirika, kwa wachungaji, watumishi wa Mungu wana mamlaka ya kumbariki mtu mwingine.
디모데후서 1장 3절 이렇게 얘기했어요.
Timotheo wa pili 1:3 anasema namna hii,
내가 쉬지 않고 너를 위해 기도한다 그랬어요.
Nawaombea ninyi bila kupumzika usiku na mchana. Alisema namna hiyo kwa Petro.
이거 대단한 겁니다. 내가 쉬지 않고 너를 위해 기도한다.
Ninakuombea wewe bila kupumzika.
오늘의 붙잡아야 될 중요한 거는 은혜와 평강인데 더 중요한 거는요. 여러분 인생에 정말 기도로 답낼 수 있느냐는 겁니다.
Lakini kilichokamata cha muhimu ni neema na amani, lakini cha muhimu zaidi ninyi mnaweza kuhitimisha kwa maombi maisha yenu. Ni kilichokamata hicho.
Can you come to the
기도로 내 산업을 움직일 수 있고 기도로 내 삶을 움직일 수 있느냐?
Naweza kuendesha biashara yangu kwa maombi na maisha yangu kwa maombi.
With the
여러분에게 있어요.
Mnacho kitu hicho nyie, kama tu hamjakiona, hamjakipata.
그냥 못 찾았을 뿐입니다. 기도로 보좌 움직일 수 있습니다. 기도로 권세 사용할 수 있습니다.
Naweza kutumia mamlaka na kuendesha kiti cha enzi cha Mungu kwa maombi.
이거 찾아야 돼요.
Tutafute kitu hicho.
이것만큼 행복한 게 없어요.
Hakuna kitu chenye furaha zaidi ya hicho kwetu.
꼭 찾으셔야 돼요.
Tafute kini kitu hicho lazima.
결론 맺겠습니다.
Hitimisho.
우리의 후대들에게 뭘 전달해야 돼요?
Tutapeleka kitu gani kwa vyote vinavyokuja?
복음의 이 놀라운 은혜의 복음 전달해 줘야 돼요.
Tulilee hii injili ya ajabu ya neema kwa kizazi kinachokuja cha kwetu.
건강의 복음
And this
Injili ya amani tuipeleke kwa kizazi kinachokuja.
세계를 움직일 수 있는 축복의 복음.
Injili ya baraka ambayo itakwenda kuendesha ulimwengu huu wote.
특히 237 나라 후대에게 어떻게 할 겁니까?
Sasa vizazi vijavyo 337 tutavifanya nini?
우리 후대들이 아무 생각 없이 어려움 속에 있단 말이에요.
Vizazi vyetu vipo kwenye magumu hata bila sisi kufikiri.
더 웃기는 거는 저 5천 종족의 후대들 어떻게 할 겁니까?
Lakini kinachokesha zaidi, vizazi ambavyo viko kwenye makabila 5,000 kule vinavyokuja, tutafanyaje?
아픈데 어디가 아픈지도 모르고 확인도 안 하고 살아요.
Watu wanaumwa hata juu kama wanaumwa bila kuhakiki wanaumwa nini, wanaishi tu.
우리 한국에는 약이 밀려 있는데 그 나라 약이 없어서 못 먹어 죽는 거예요.
Sisi hapa Korea dawa zimebana, lakini kule ushinda kunywa dawa na wanakufa.
우리는 뭐 기본적인 축복받아 물을 마음껏 먹잖아요. 물 못 먹어. 그 저 버려진 물 있잖아요. 그거라도 먹고 그래 죽는 거예요.
Sisi tunakunywa maji masafi, lakini wale wanakunywa maji ambayo yametupwa wanakufa namna hiyo.
저는 두 가지 여러분에게 확실히 말씀드릴 수 있습니다.
Mimi naweza kueleza vitu viwili ninyi kwa uhakika kabisa.
우리 부모님의 기도 헛되지 않았습니다.
Maombi ya wazazi wetu hayakuwa ya bure hata siku moja.
Have not been
30년, 40년 동안에 전도운동하는데 너무 많은 어려움을 당했는데 기도로 능히 이길 수 있습니다.
Nilifanya uinjilishaji na kazi uinjilishaji kwa miaka 30, 40, nilikutana magumu sana, lakini nimeweza kuyashinda yote
Prayer.
오늘 이걸 다
kupitia maombi. Leo kamateni kitu hicho.
하나님의 은혜와 평강이 너희에게 있을지어다.
Neema na amani na iwe kwenu.
기도하겠습니다.
Tuombe.
오늘 최고의 날이 되게 해 주옵소서.
Mungu, ruhusu leo ikawe siku bora kuliko zote, ikawe siku mpya,
새로운 날이 되게 해 주옵소서. 새 힘을 얻는 날이 되게 하옵소서.
ikawe siku ya sisi kupata nguvu mpya,
그 재앙을 완전히 없애는 날이 되게 하옵소서.
ikawe siku ya kuzuia maafa, kwenda kuzuia maafa yale ya mbele.
All the disasters of the past.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
In Jesus Christ's name we pray.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.